Kiujumla?
Ya mchezo nimeuona katika sura nzuri ya kwa maana ya kwamba tumeingia kwa hofu, vijana wameingia kwa hofu kwa dakika za mwanzoni ya Simba wakatumia vizuri hofu ya vijana wetu hasa kwa upande wa ulinzi, na ndani ya dakika chache sana tukawa tumefungwa goli tatu. Lakini baada ya zile goli tatu nikaona uwezo wa kocha kwa maana ya kwamba kuwatuliza vijana na mwisho akarudi mchezoni na mpaka dakika zinakwisha, na nyinyi ni mashahidi kwamba vijana walibadilika wakazoea mchezo na mwisho wakafanya vizuri. Laiti vijana wangesikiliza maelezo ya mwalimu toka mwanzo, wakafanya kile mwalimu ambacho amewaeleza kuanzia mwanzo, wasingeingia kwa hofu mwanzoni, basi ni zaidi ya kwamba tungefanya vizuri na mwisho tungepata matokeo ambayo tulikuwa tunahitaji.
Ni matokeo ambayo mliyatarajia?
Hatukutarajia kabisa, hatukuwa tumekuja kutafuta sare, tulikuwa tunakuja kutafuta pointi tatu na ilikuwa inawezekana. Maana nyinyi ni mashahidi, mmeona kipindi cha pili vijana walivyocheza, lakini mmeona kuanzia dakika 30 mpaka 45 vijana walivyocheza vizuri, nafasi zinatengenezwa vizuri, lakini ndivyo hivyo kwamba kwa sababu tumezitumia vibaya dakika za mwanzoni tulikuwa tumefungwa, basi ndivyo hivyo. Kwa hiyo sisi tuna huzuni kwa sababu hatukutarajia kufungwa wala sare, tulikuwa tumepanga kupata ushindi.
Mlianza na wachezaji takriban wanne ambao ni attacking minded. Hamuhisi kwamba pengine mlipaswa kuanza walau kwa nidhamu zaidi ya namna ambavyo mlianza kupishana na Simba?
Kimsingi kama nilivyokuambia mwanzoni ni kwamba hii timu imecheza na Azam, imecheza na mechi kadhaa. Ni kitu ambacho tu kuna kitu fulani ambacho wamekosea mwanzoni, wamekuwa na hofu na mwalimu aliwaambia tu kama mapema, na tuliwaambia vizuri vijana wasiwe na hofu, waingie wacheze kama walivyocheza na timu zingine kama kawaida. Lakini la ajabu na la kushangaza, basi baadhi ya mabeki wakawa na hofu na mwisho makosa yetu yakatuadhibu. Tumefanya makosa matatu, wamepata goli tatu.
Mlikuwa mnamkosa Collins Opare leo, mmepata shot on target kama 4, hakuna bao. Nadhani inaweza kuwa ni sababu mojawapo.
Siwezi kusema ni sababu mojawapo, maana wachezaji wote wameandaliwa katika mchezo huu wa leo, wameandaliwa vizuri, tunaifahamu Simba, tunafahamu wanavyocheza. Kwa hiyo wote walikuwa wameandaliwa katika ubora kabisa kwa ajili ya kucheza mchezo wa leo. Kukosekana kwa Collins Opare si kwamba ndio sababu tumefungwa, hapana. Wote wale wana uwezo, Atupele ana uwezo mzuri, Atupele ni mchezaji mzoefu, Deo ni mchezaji mzuri, ni tegemeo katika timu yetu, Ziga, wote wale ni wachezaji wazuri kabisa. Lakini ni kwa sababu tu ambazo nimezungumza kwamba tumeshindwa kuwa na utayari mwanzo wa mchezo, ikatugharimu wakazitumia vyema mapungufu yetu kwa dakika za mwanzo, ndio maana tumepata shida ya kufungwa goli tatu ndani ya dakika chache sana.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.